Assure itakuwa shh, shh.
Ta wĩrorere video ĩno wone ũrĩa Gen Z mabangĩirwo nĩ thirikari gũkagerwo ngero na gũthĩnjwo tarĩki 25 wona marũrũngana barabara-inĩ cia Nairobi. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kuoya ikinya ta rĩu? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments.
Wale wanasema tarehe 25 watafanya maandamano, ni haki yao kuandamana, lakini yule ataguza mali ya mtu, yule ataguza mali ya mtu. Mimi ni, mnajua walinichomea kuku tu ya zako, si ndio? Na wakanichomea nyumba na wakakatakata hata ng'ombe zangu. Juzi wakakuja hapa town wakachoma zima moto, wakaibia akina mama, wakaenda ku Ablas wakakula nyama, wakaenda kwa yule mzee wetu pale Mwitume wakaiba supermarket. Kama unafikiria huko na macho kutuliko, karibu nikisema niongee mbaya. Tarehe 25, jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, I assure itakuwa shh, shh. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mũkana ũyũ wa thirikari nĩ ũbataranĩtie kana gũkũ nĩ kwagarara gatiba ya bũrũri? Thikĩrĩria Kindiki na Murkomen na Atwoli.
Wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano.
When you are exercising Article 37 right to picket, to demonstrate, to do all this, it is not to say your right to demonstrate is greater than the right of our children to go to school.
And I am appealing also to the Inspector General to come out in full force to protect those people who will be going to their duties everywhere. The workers will be working on that particular day.
No nake Matiang'i nĩ aheanĩte mũkana akiuga wona thirikari yahutia Gen Z ũmwe nĩ gũkanyitana.
Na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu huko kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali, wasiue watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui, na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba, ama namna gani wananchi?
Gen Z nĩ mabatiĩ gwĩtigĩra kana makaumĩra marũrũngane? Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmahe mũkana kana nĩ kwagarara ihoto cia gĩgatiba? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments no subscribe.